Less than a month, Muslim faithful across the world rather, are expected to start their holy month of Ramadan. Led by Abubakar Bini, Muslim clerics in Eldoret have urged the government to reduce the cost of food products, especially dates, which are mostly used to break the fast. Mariam Bashir with the report.
As the holy month of Ramadan nears, Muslim leaders have requested the government to reduce the cost of food products. These sentiments comes in less than a month to the holy month of Ramadan, where Kenyan Muslims are expected to join Muslims all over the world to mark the holy month.
Tumekusanyika hapa kuzungumzia suala muhimu la kiuchumi, na kwa kuwa tumekaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kila wakati Ramadhani inapokaribia huwa tunaikumbusha serikali namna gani wapunguze ushuru wa vitu muhimu ambazo zitakazotumika katika Ramadhani kama mchele, sukari, mafuta. Hizi ni vitu huwa zinatumika kwa wingi. Sasa Mheshimiwa Rais aliangalia suala hili ya kupunguza ushuru na aondoshe ushuru kabisa katika tende. Tende ni kitu ambacho inatumika sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wale waliobarikiwa kutaka kuagizia kutoka nje, basi wawe wana nafasi ya kuagizia baada ya kwa kuwa ushuru umeondoshwa, ili waweze kuwasaidia wale ambao kwamba hawajafanikiwa.
Abubakar Bini said that the current drought situation is affecting the whole country and therefore reducing the cost of food products will be a relief to the citizens.
Ukame ni janga ambalo limekabili dunia, na kwa kukabili dunia janga hili hakuna njia ila ni kumuomba Mwenyezi Mungu, na tutajitolea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumlilie Mwenyezi Mungu, tutumie wakati mwingi wa maombi, tuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee janga hili. Sisi huwa tunasaidia familia zaidi ya familia 600 kila mwaka, na ndio maana tukatoa ipunguze ushuru ya vyakula muhimu kama mchele na sukari, ili wale wenye kutoa, wenye kununua wawe watapata kwa bei nafuu, kusaidia wale ambao hawajabahatikiwa kabisa, kwa sababu ni uzuri kumfuturisha yule ambaye kwamba amefunga na ili hali yeye mwenyewe ni maskini.
The religious leaders said President William Ruto should make arrangements to donate foodstuffs to the mosques as a move to help the needy families in the society.
My request to His Excellency President William Samoei Ruto, there are two things which I am asking him to assist the Muslims in reducing the price of basic essentials, and secondly, also I am requesting him that he should bring as much donation as possible to the mosques in almost all over Kenya. So when our leaders and imams, when they go for iftar, I would like to request them to talk to His Excellency and the governor about the hardships of what we are facing as Muslims in Kenya at the moment.
As Muslims from around the world await the holy month of Ramadan, Kenyans urge the government to reduce the cost of foodstuffs for the needy families to afford the products. Mariam Bashir reporting for Ebru TV.